Wanatabora wapate huduma nzuri za afya. Nimetembelea majengo haya, najua yameanza muda mrefu, na maelekezo yangu sasa nataka hospitali hii ikamilike ili tumlete Mheshimiwa Rais sasa aje aifungue rasmi. Tabora oye! Tabora oye! Sasa najua hospitali hii imeanza kujengwa muda mrefu na imekuwa na changamoto nyingi. Sasa baadhi zimerekebishwa, baadhi bado. Mkurugenzi yuko hapa. Sasa mkurugenzi, najua wewe una muda gani hapa? Una miaka 2. Sasa nataka uweke jicho la pekee kwenye hospitali hii. Kwanza hayo mapungufu ambayo yalionekana, ninafahamu kiongozi wa mbio za Mwenge alikataa kuweka jiwe la msingi hapa. Sasa nimekuja mimi mwenyewe nimeweka jiwe la msingi. Sasa sitaki kwenda kumleta Mheshimiwa Rais alafu madudu yanaendelea hapa. Kwa nataka mkasimamie kila kiongozi na mwenyekiti wetu huko hapa, wasimamie sawasawa. Haya madhaifu tena hatutaki kuyasikia. Watu wamenunua mabati na kupitiliza, sijui walitaka yaende wapi. Hasara kubwa. Na kama sio busara ya kupeleka hayo mabati ya ziada kwenye shule, maana yake tungekuwa tumepigwa. Alafu hata kuyaandika hawakukubali kwamba ni fedha zimetoka serikali kuu, bado ikaonekana zimetoka kwako kupeleka kwenye hizo shule. Mfanye hayo marekebisho. Lakini rangi zikaenda zikanunuliwa rangi huko kwa kukiuka kanuni za ununuzi. TAKUKURU wako wapi? Upo eh? Najua mmefanya uchunguzi, si ndio? Huyo mhusika mjampeleka mahakamani, kikwazo ni
Tulikuta taratibu za manunuzi hazikufuatwa wakati wa kununua vifaa. Kuna baadhi ya watu hawakushindanishwa ilivyo halali, lakini kuna bei ilikuwa ya juu zaidi kwenye kushindanisha watu. Kwa hiyo yule aliyepewa kazi alipewa kazi kwa gharama ya juu zaidi. Kwa hiyo tumekamilisha uchunguzi, tulipeleka ofisi ya DPP kwa ajili ya kuomba kibali kumfikisha mtuhumiwa mahakamani.
Mlipeleka lini?
Tulipeleka mwezi Januari mwaka huu.
Huu mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa saba, wa sita mimi.
Kwa hiyo toka Januari mpaka mwezi wa 6 DPP hajajibu.
Mheshimiwa, DPP amesha kujibu. Kuna baadhi ya marekebisho alituambia tufanye kwa ajili ya kufanya kesi ikae vizuri. Tayari tumeshafanya marekebisho hayo na tumeshamrudishia mwezi uliopita kwa ajili ya kupatia kibali kufikisha mtuhumiwa mahakamani.
Mmempelekea lini?
Tulipelekea mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Ndio mheshimiwa.
Sasa huo uzembe nao haiwezekani. Jalada toka Januari na wachukua miezi mingapi kurekebisha? Kwa hiyo wewe na mkurugenzi muhakikishe huyo mtu anapelekwa mahakamani.
Sawa mheshimiwa.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 6.
Leo tarehe 6.
Ndio mheshimiwa.
DPP atuambia nastahili kwenda mahakamani au hapana? Kama nastahili kwenda mahakamani, aende mahakamani.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi kukubali fedha ya wananchi kachezewa. Mkurugenzi, nataka taarifa kupitia kwa waziri wako, waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Hiyo kesi iende mahakamani. Nikupe siku ngapi? Au kwa sababu wewe sio DPP, ndani ya siku 30 unipe majibu kama kesi imekwenda mahakamani au hapana. Tumeelewana? Tabora oye! Tabora oye!